Habari gani ndugu zangu popote mlipo hapa ndani ya Tanzania bwana, inaitwa Mtazy Mtazinho. Leo hii nataka nikudondoshee info fulani, yani tushare mimi na wewe. Unajua katika ya maisha kuna watu wanatamani kukata tamaa, lakini hakuna time ya kukata tamaa, kwa sababu Mungu akikupa jaribu lazima anakupa na njia ya kutokea. Mungu hawezi akakupa jaribu hivi hivi, lazima katika kila jaribu kuna njia ya kutokea. Nataka nikupe mifano miwili. Mfano wa kwanza huu ni ulinikuta mwenyewe. Kuna mwaka nilikuwa dalali wa tangawizi. Nimwambia mkulima, alikuja mteja akasema anahitaji mzigo mwingi sana. Nikampanga mkulima achimbe, sina hela yoyote ya kumlipa, mimi nipate tu cha udalali. Kama mnavyojua madalali ni kujitafuta tafuta cha katikati. Sasa nimempata mkulima fiti, amechimba. Baada ya kuchimba, mteja wa kununua akaingia mitini. Mkulima kanivaa mimi, anataka nishtaki, nimemchimbisha mzigo wake, pa kuuza sipaelewi. Kiukweli nilikuwa na mawazo sana, nilipata stress nyingi sana, lakini nikakumbuka katika kila jaribu kuna njia ya kutokea. Nikawaza, nikamwomba Mungu, nikashangaa siku ya pili, siku ya tatu ile wamekuja watu wa India wanatafuta tangawizi hatari, yani niona kama zali, ndio tukawauzia wale Wahindi na mpaka leo hawajaja. Yani naona kama walikuja kwa ajili ya kuniokoa mimi tu na kuondoka. Nakupa mfano wa pili. Kuna jamaa alikuwa anafanya kazi kwa bosi wake. Umeona bwana? Anafanya kazi kwa bosi wake, mshahara wa mwisho wa mwezi, mshahara wenyewe mdogo. Katikati ya mwezi akapigiwa simu, bwana, mtoto wako hapa anaumwa, ili matibabu inahitajika hela kiasi kadhaa. Jamaa akifikiria hata afanye kazi bado hela haifikii. Bosi alikuwa muda wote analinda mali zake, vitu vyake na kila kitu, umeona bwana. Lakini jinsi Mungu anapokupitisha kwenye jaribu na ujue pa kutokea. Yule bosi siku hiyo aliacha milango wazi na kila kitu. Jamaa ikabidi ndo aibe baadhi ya vitu store, akaenda akauza, akapata hela nzuri tu, akamtibu mtoto wake, hata kama aliiba na nini, unajua alifanya matibabu ya mtoto. Ndio hivyo, yani nitaka tu nikuonyeshe jinsi gani kila jaribu lina pa kutokea. Tusikate tamaa, tumuombe sana Mungu. Mungu ndo kila kitu wanangu.